Na baya zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mawaziri hao, waziri wa elimu, kila tunapokutana nao ni wakali hatari. Msisitizo wao, tunataka mtoe huduma bora ya elimu kwa Watanzania. Mtu yeyote atakayejielekeza katika kutengeneza faida, mtu huyo tutamfutia usajili. Ndalichako ametamka na Mwakyembe pia ametamka juzi kati. Kwa tunalala nayo hapo. Tunaenda hivi. Sasa ukija kwenye kumhudumia wanafunzi 500,000 kwa mwaka mzima, ndio hayo tunalalamikiwa na wazazi, umewapa watoto ugali na mchuzi, yani maharage ya kuokoteza tu ili ubane kidogo walau utoboe mwaka. Na nikwambie mkuu wa mkoa, ni ukweli sio kuiga, nakwambia from my heart. Shule nyingi hapa huwa hatufikiagi level ile ya viwango vya shule kufunga.
Hivi kweli unamuita mkurugenzi anayemiliki watu, anawalipa watu zaidi ya 60, unamuita unakaa naye masaa 8, unamuita saa 7 unakuja unamtoa saa 12? Hapana, watu watumie busara, watumie hekima, lakini waone haya wanayoyafanya kama ni wao itakuwa ni sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi nakufahamu, uweledi wako ni mkubwa sana, hasa kwenye mahusiano. Tunaomba utusaidie hilo.
Ya leseni inafahamika. Ukipewa leseni ya udereva huwezi tena kesho unamkamata mtu, kwa nini unaendesha gari? You licensed him or her. Hii double standard ndio inasema tukae mezani tuelewane. Mkitukubalia kutupa leseni za biashara, baadaye msiseme sisi tunafanya huduma, mmetuambia nendeni mkafanye biashara. This is our cries kwa ajili ya wataifa Tanzania wote, pengine wengine hawana sauti ya kusemea.
Shule, huyu ni mfanyabiashara, period, na awe treated kama mfanya biashara. Mfanyabiashara analipa kodi zote, lakini mfanyabiashara yote duniani kodi zile ana pass over kwa mlaji. How do you pass over? Unaweka kwenye fees, wala hamtogombana na serikali. Mnasema wananchi wetu hawana uwezo. Wasio na uwezo, serikali imewajengea shule kuanzia kindergarten, na sio tu kuwajengea shule, Rais Samia anawalipia na shule bure kuanzia kindergarten mpaka form 6. Atakayefaulu kwenda university kuna mkopo. Kwa hiyo kwa maana the government imefanya jukumu lake, ndio maana inawekeza sana kwenye elimu ya awali, ya msingi, sekondari na high school na shule za ufundi, si ndio? Tunajenga VETA kila siku, lakini nyie mmekuja na option kwamba mimi najenga shule, kwa nini watu waje kwenye shule yangu? It's not about the money you choose, the quality you offer. Si ndio kweli jamani? Tukiulizana hapa ni swali gumu, nasema Mama Maria mngeweza kulipenda. Ukimuuliza wanaye walisoma wapi atakwambia she paid, kwa sababu alitaka watoto wake wapate nini? Quality education. Si ndio kweli brother? You paid for it. Sasa sisi tunataka bure, tunataka na elimu. Haiwezekani, lazima tuchague. Kwa hiyo ukiniuliza mimi ningekuwa naamua huu ugomvi ungekuwa hapo.